Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante kwa wale wote ambao mnazidi kutununulia kahawa pamoja na kutununulia datas. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwaongezea mahala ambapo zinatoka. Karibu tusonge mbele, sitaki tuweze kupoteza muda kwa sababu tuko na mengi ya kuzungumza. The chances for William Ruto getting re-elected 2027 are zero. Nafasi ya William Ruto kuweza kurudishwa mamlakani 2027 iko zero. Hata hiyo nafasi ionekani. Ruto ataunda historia kama rais wa kwanza kabisa katika taifa letu la Kenya kwa kuweza kuhudumu kwa muda wa miaka 5 kisha akaenda nyumbani, because the constitution says that a sitting president can rule for 2 terms if re-elected. But the way naona William Ruto hawezi akarudishwa mamlakani. Hata yeye mwenyewe ameweza kuona kwamba come 2027 itakuwa ni vigumu kwake, and that's why they have started behaving somehow. Jinsi ambavyo wanafanya mambo hapa nchini, wameanza kuona kwamba ifikapo 2027 huenda wakakosa kurudishwa mamlakani, huenda wameanza kuogopa. Earlier today, ladies and gentlemen, mwendo wa saa 7:30 mchana siku ya Ijumaa tarehe ngapi? Tarehe 13 Septemba mwaka 2024, katika chapisho ambalo limeweza kuangaliwa na Wakenya zaidi ya 180,000, nikimaanisha zaidi yaweze ikawa imepita 180 because inazidi kukimbia. Jimi Wanjigi ameweza kupost ujumbe ambao umeweza kuwashtua Wakenya kwamba there are some goons ambao wameweza kutumwa na magari ambayo hayana number plate na magari ambayo yako na jamming machine. Unajua jamming machine ni ile gari ambayo unapata kwamba inatembea na rais, ile ambayo ikipita karibu na wewe inakata network. But now Jimi Wanjigi anatumiwa hiyo gari mpaka kwake nyumbani iweze kukata network, na anatumiwa magari ambayo hayana number plate. What is the motive behind kuweza kumtumia Jimi Wanjigi magari kama hayo? Sote tunajua kwamba last month Wanjigi aliweza kukamatwa na serikali akafungiwa kwa jela kisha akafikishwa mahakamani, mahala ambapo waliweza kusema kwamba Wanjigi alikuwa na silaha hatari bila ya leseni. Lakini hii leo Jimi Wanjigi katika upande wa mtandao wa Twitter ama ukipenda X aliweza kupost hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Why are unmarked vehicles outside my residency in Muthaiga for the last 1 week? This is clearly harassment and on me and my family. This surveillance is unprecedented. These vehicles are jamming all communication to my residency. Why do you think serikali inaamua kumtumia Jimi Wanjigi magari ya kukata network? Because jamming machine ni ile ya kukata network. Gari la kwanza ndilo hilo ambalo unaona hapo, ile ambalo liko na aerials, linaitwa jamming machine, linatumwa kwake Jimi Wanjigi. Unanielewa? Gari la pili ndilo hilo hapo. Gari la tatu ndilo hilo hapo. Hii ni ya surveillance. Unanielewa? Gari la nne ndilo hilo ya jamming machine. Unajua jamming machine nimekueleza ni ile ya kukata network. So meaning aidha wanataka network ya Jimi Wanjigi iweze kukatwa nyumbani kwake, kuna kitu ambacho hawataki kiweze kufanyika.
William Ruto, I am coming for you. I am coming for you in the political arena. I am coming for you in the legal arena. And I'm coming for you with the Constitution of Kenya. I am coming for you. Know it today and every day that you pretend you are a president of this republic. Thank you very much.
But ladies and gentlemen, why do you think William Ruto is sending those vehicles, jamming machine and unmarked vehicles to Jimi Wanjigi's residency? Mbona unahisi kwamba serikali hii, ama unahisi ni kwa sababu gani serikali hii inatuma gari za kukata network nyumbani kwake Jimi Wanjigi? Katika kanda hii ninakuomba niweze kukuelezea, nikufichulie, tujaribu kuelewa yale ambayo yameweza kufichika hapa. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukushukuru kwa hiyo support ambayo mnazidi kunipea, because without that support hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Zidi kupiga subscription, zidi kushare content zetu ili tuendelee kugrow kwa pamoja. Reason number one, it is because of anti-Adani protest in Kenya. Unanielewa? You know, mwezi wa 7 pamoja na mwezi wa 8, during the Sabasaba Day protest by Gen Zs and the Nane Nane protest by the Gen Zs, William Ruto and his regime were spreading lies that Jimi Wanjigi was the one mwenye ana sponsor, mwenye alikuwa anadhamini maandamano ya vijana wa Gen Z. Wamekuwa wakisema hivyo. And now, because the JKIA workers are protesting against the anti-Adani deal, they are protesting against Adani JKIA deal, the government wanahisi kwamba Jimi Wanjigi huenda anachochea wafanyakazi wa JKIA kuweza kuandamana, because serikali ya Bwana Ruto imekuwa ikisema kwamba Jimi Wanjigi hawataki mema, so wanahisi kwamba Jimi Wanjigi might be calling and directing the JKIA workers to protest against William Ruto so that his government can fail. And that's why so waliweza kuamua kutuma gari za kuweza kukata network completely upande wa nyumba yake, upande wa Muthaiga. That is reason number one. Nanielewa? Reason number two, ninahisi kwamba it is because umaarufu wa Jimi Wanjigi unazidi kupanuka na kukua mkubwa haswa upande wa Mlima Kenya. That is the fact. Na hilo ndilo ambalo unapaswa kuweza kujua kwamba umaarufu wa Jimi Wanjigi unazidi kukua kwa mwendo wa kasi upande wa Mlima Kenya. Na William Ruto hataki Mlima Kenya iweze kumtoka kwa mkono wake, because without Mlima Kenya, William Ruto is nothing. Na nielewa, William Ruto hawezi akashinda kiti cha urais. Na umaarufu wa Jimi Wanjigi unazidi kupanda upande wa Mlima Kenya, haswa baada ya serikali ya Bwana Ruto kufeli kutimiza yale ambayo waliweza kuwapea wananchi kipindi cha kampeni, kama vile wananchi watapewa ajira, taxes zitapunguzwa, barabara zitaweza kuundwa. As we speak, upande wa Mlima Kenya hakuna mtu ambaye anaweza akawatetea. Ukiweza kuangalia mtu kama Riggy G hajulikani wala hajijui aweze kumsupport William Ruto 2027 ama aweze kusupport mtu mwingine 2027. Na Mlima Kenya wanataka mtu ambaye anaweza akawatetea. Angalia mtu kama Ndindi Nyoro.
Kipindi kimoja alikuwa anaangaliliwa kwamba ni mtu ambaye atakuja kukua kingpin wa Mlima Kenya. But now ilipoweza kufika kipindi cha kupigia mswada wa bajeti kura, Ndindi Nyoro aliweza kupitisha mswada wa bajeti na akaupigia kura, licha kwamba wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya walikuwa wamekataa ule mswada wa bajeti. So akaonekana kwamba yeye ni msaliti, a betrayer, umaarufu wake ukaanza kufifia. And that's why siku hizi huwezi ukampata Ndindi Nyoro akiwa kwenye hizi sarakazi za kina Kimani Ichung'wah na wengine akina Mwangi Kiunjuri na wengine. Na nielewe wapenzi watazamaji, hauwezi ukampata because umaarufu wake uliweza kuenda chini kabisa. Angalia mtu kama Martha Karua, haonekani kabisa akitetea eneo la Mlima Kenya. The only option is none other than Jimi Wanjigi, mwenye amekuwa akisema kwamba the more you increase the taxes, the more unaua biashara, na watu wa Mlima Kenya ni wafanya biashara. So Jimi Wanjigi anaonekana kwamba yeye ndiye chaguo bora la Mlima Kenya ambaye atakuja kuwatetea. And that's why William Ruto ameweza kuamua kumuintimidate Jimi Wanjigi aache kabisa kuonyesha dalili ya kuweza kugombea kiti cha urais ama ya kuweza kuonekana kwamba yeye ndiye anataka kuja kukuwa maarufu upande wa Mlima Kenya. That is reason number 2 according to my notes. Reason number 3, ladies and gentlemen, I think Ruto is trying to show off that he is the one who is in power. Unajua kipindi kimoja Ruto alikuwa analia, oh, sijui anakuwa harassed na Uhuru Kenyatta, oh, sijui akina George Kinoti. Sasa hivi anataka kuonyesha Jimi Wanjigi kwamba yeye ndiye yuko mamlakani, anaweza akafanya chochote. Anaweza akamtumia magari ya kuweza kufanya nini? Kukata network, na hakuna kitu Kenya atafanya. Unanielewa wapenzi watazamaji? Reason number 4, I think according to me, Ruto anataka kudivert akili za Wakenya. Na Ruto anataka kudivert akili za Wakenya kivipi? Ukijua vizuri kabisa kipindi ambapo Jimi Wanjigi Jimi Wanjigi is a politician. Na akikosewa lazima ataweza kupost online na Wakenya wote waweze kuangalia. Kama sasa hivi nikiweza kuangalia hii post ya Jimi Wanjigi imeweza kufika ngapi? Imeweza kufika 198K thousand, imeweza kuangaliliwa karibu 200,000. That is a large crowd. So William Ruto wants to divert the Kenyan minds. Na anataka kudivert akili ya Wakenya kutoka wapi? Sasa hivi Wakenya wanajua hivi, Ruto ameweza kukodishana uwanja wa ndege kuelekea India. Ruto ameweza kukodishana vile vile bandari ya Mombasa, Mombasa Port kuelekea India. Adani ndio itakuwa inasimamia Mombasa Port. William Ruto ameweza kukodishana Ketraco Company ambayo ina supply nguvu za umeme kote nchini. So unaona hii stima ambayo tunatumia ni Adani itakuwa inatusambazia. William Ruto ameweza kukodishana vile vile KenGen. William Ruto ameweza kupeana vile vile bima mpya ya afya ya Social Insurance, Social Health Insurance Fund, na itakuwa inasimamiwa na Adani. Kipindi ambapo Wakenya wamekwisha jua hayo yote, wameanza kumchukia William Ruto. Na ili William Ruto aweze kudivert akili za Wakenya kutoka kwa yale ambayo yanaendelea, ni kuweza kutuma jamming machine kuelekea nyumbani kwake Jimi Wanjigi, ili Wanjigi akipost mambo kama haya, Wakenya wataanza kumlaumu William Ruto, mbona anatesa wanasiasa, na yeye aliweza kusema kwamba kipindi cha kampeni serikali yake haitaweza kutumika kuweza kuwazima wanasiasa, na Wakenya watasahau yale ambayo yameweza kuendelea hapa nchini kama vile Ketraco, KenGen, SHIF, Mombasa Port, pamoja na JKIA kuweza kupewa Adani.
Acha nikuambie, siasa ni kutumia akili. Siasa ni kutumia akili ili uweze kusurvive. Na hiyo ndio William Ruto anatumia. And I don't think whether hiyo criteria ambayo William Ruto anataka kutumia, whether it is going to work. It is going to fail him completely. Number 5 na ya mwisho, I think William Ruto yuko kuweza kumtishia Mr. Jimi Wanjigi asije akagombea kiti cha urais come 2027. Unanielewa? I think hiyo imeweza kuelezeka. William Ruto ameamua kuanza kumtishia Jimi Wanjigi asije akagombea kiti cha urais because ukiweza kuangalia Jimi Wanjigi amekuwa akiwafunza Wakenya kuhusiana na mambo na uchumi, kuhusiana jinsi ambavyo William Ruto anazidi kukopa madeni. Jimi Wanjigi unajua ni mwanauchumi, amekuwa akiwaelezea wananchi yale madeni ambayo Kenya iko nayo. Jimi Wanjigi amekuwa akiwaambia kwamba William Ruto anatumia hii mtindo na huu mtindo utafeli na huo mtindo huo unafeli. Jimi Wanjigi amekuwa akisema kwamba endapo William Ruto anataka kuliinua taifa la Kenya atumie kitu fulani na Kenya itasonga mbele. Na William Ruto ameweza kuona kwamba Jimi Wanjigi, it seems that he understands more politics, he understands more economics, na huenda akaweza kutumia hayo mambo ya kiuchumi kuweza kumnyamazisha, yani kuweza kumnyang'anya kura 2027. So William Ruto ameweza kuamua hivi ili kumnyamazisha na kuua ambition ya Jimi Wanjigi kugombea kiti cha urais kupitia kwa uchumi ni kuweza kumtumia jamming machine, aanze kumtishia harassment, yani scaring, aanze kumtishia Jimi Wanjigi aachane kabisa na nia ya kugombea kiti cha urais. But I don't think whether those strategies will work for Jimi Wanjigi. Wanjigi ni mtu ambaye ni tycoon, ni mtu ambaye anatumia teknolojia ya kisasa, na ninaonea William Ruto huruma. Unaweza ukaambia nini William Ruto sasa hivi, kipindi ambapo ameweza kuamua kumtumia Jimi Wanjigi magari ya kuweza kukata network?